Story ambayo imeweza kutrending siku mbili zilizopita ni posti ambayo aliweza kuposti aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, ambapo aliweza kusema kuwa kuna mkakati unaoratibiwa na makundi matano kwa ajili ya kuangamiza maisha yake. Na baada ya kutoa posti hiyo, nitaweza kukusomea kile kitu ambacho aliweza kukiandika, lakini kilichonifanya nisogee siku hiyo pa leo ni kitu ambacho aliweza kukikomenti aliyekuwa msemaji wa Simba Sport Club, ama kwa sasa ni msemaji wa klabu ya Yanga, anamzungumzia De La Bosi Haji Sunday Manara. Mheshimiwa Makonda anaeleza hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku akitaja makundi hayo na kujiuliza mambo mawili. Nafahamu kuna mkakati unaoratibiwa na makundi matano kuangamiza maisha yangu. Moja, wauza madawa ya kulevya. Mbili, wanufaika na madawa ya kulevya. Tatu, mashoga. Nne, wanaokesha usiku kucha kutafuta kulipa kisasi kwa wasaidizi wa Dr. Magufuli. Tano, waliowahi kuwa sehemu ya dash dash. Nafahamu pia juu ya mbinu zinazoandaliwa ili kuniua kwa faida ya familia zao pamoja na kutengeneza mashahidi wa uongo ili mnipe kesi ya uhujumu uchumi. Mambo mawili najiuliza. Moja, pamoja na kazi zote nzuri nilizofanya kwa chama changu, serikali yangu na wananchi wa Dar, haya ndiyo malipo yake? Mbili, hakika ukiwa mtumishi mwaminifu unaitetea haki za wanyonge, tena ukitokea kwenye familia maskini, haya ndiyo malipo yake. Mtu aliyejenga hospitali, aliyejenga ofisi za CCM, magari ya polisi, ofisi za walimu, vituo vya polisi, shule za sekondari mpaka na msingi, kutibu wagonjwa mpaka meli kuja Tanzania, kuhudumia makundi mbalimbali mpaka kuiunganisha serikali na viongozi wa dini. Leo hii naonekana eti natakiwa kunyongwa. Pamoja na kwamba lipo kundi kwenye mitandao lililolipwa ili kuwaandaa Watanzania pale watakaponikamata ionekane ni sawa. Hakika ipo siku walemavu, yatima, wajane na waliotamani watoto wao wasife kwa madawa ya kulevya, sauti zao zitasikika. Ukiona maji yametulia, jua kina ni kirefu. Hayo aliweza kueleza Paul Makonda aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Basi katika posti yake hiyo alikuja Haji Sunday Manara kupitia posti hiyo na kuweza kukomenti, na mimi nitanukuu kile ambacho ameweza kukisema Haji Sunday Manara, na nukuu hivi: anaitwa Mungu mkweli na kwa sasa hachelewi kujibu. Leo unatafuta sympathy huku ukijua nini uliwafanyia watu. Dhuluma, dharau, kejeli, matusi na hata kuwaona viongozi wenzio hawana maana, ukawabambikiza kesi za unga watu, ukanyang'anya watu magari yao. Sisahau siku uliokataa kukaa jukwaani pale kwa Mkapa na kukaa katika benchi kama kocha, kisa hutaki kusalimiana na mkubwa wako, eti kisa hakupendi. Umesahau hata mtoto wa mkubwa ukasema anauza unga na kutaka kumchafua kisa ulipata cheo. Acha kumsingizia Mungu, waombe msamaha wa Tanzania kwa dhuluma zako na usitegemee serikali kuonea huruma. Inajua everything about you. Kisa kina Sudi ukawasweka ndani bila sababu. Mimi ndio nilikuwa mnyonge wako. Hebu kwenda zako. Akuue nani wewe? Utajiua kwa stress zako mwenyewe. Cheo huna, nenda Kolomije kavue sangara. Hicho ndicho kitu ambacho aliweza kukiandika Haji Sunday Manara kupitia posti ya Paul Makonda. Hiyo ndo comment ya Haji Manara. Amefunguka mazito kweli, ameweza kutoa moyoni kumwambia Paul Makonda aende zake huko, hakuna wa kumuua, amue nani? Yani ameweza kutoa kwa kweli ya moyoni kama ambavyo umeweza kusikia. Mimi nimenukuu tu na ni mnukuji na nimeona nikusogezee Hapa hapa basi, ili basi uweze kujua undani zaidi ya kile ambacho kinaendelea kati ya sakata hili la Paul Makonda, basi ameweza kuingia mtu mzima Haji Sunday Manara. Hebu niambie na wewe hapo chini kwenye comment section una lipi la kusema kuhusiana na wawili hawa baada ya posti ambayo ameweza kuiposti Paul Makonda. Kipi ama nini maoni yako? Niambie hapo chini, ila usisahau tu kusubscribe, toa maoni yako na pia share na wenzako. Naitwa Rehema Kavishe, endelea kutufuatilia.